Shoga yangu.
Nimechoka ho.
Hatari. Umetokea wapi kwanza? Mpaka leo umepakumbuka nyumbani kwetu.
Hapo unavyoona shoga yangu, nimetoka zangu nyumbani, nilikuwa naelekea zangu kwa fundi. Ila kwenye pita pita zangu shoga yangu nimekutana na Msafi. Msafi karudi shoga yangu.
Niambie.
Msafi karudi shoga yangu, ninavyoongea yuko hapa mjini.
Mjini yupo mji huu au mji mwingine?
Yuko hapa hapa shoga yangu, karudi, nimekutana naye dada we. Fanya kama unaona.
Mange jamani, mbona unanivuta vuta tu?
Kapendeza.
Mimi nataka uniambie mambo yanyoke.
Kapendeza shoga yangu, anashuti anawaka anang'aa. Nimekutana naye vipi shemeji yangu, nimegana poa, tunasalimiana na muangalia saa Msafi huyo huyo au mwingine.
Unatamani ungembadilisha na baba.
Nimekutana naye shemeji yangu kanawili. Sio Msafi unamjua wewe, aliondoka hapa jua limemwakia.
We.
Ai, kanawili kapendeza.
Baba Joshua.
Kwanza bwana shoga yangu usitaje maisha. Kanawili kapendeza shoga yangu. Mie tena nikasalimiana salimiana naye pale, vipi shemeji yangu, fresh fresh. Kidogo kaingia kwenye mkenge, maana kama kajiingiza kwenye mkenge. Oh, yule rafiki yako Aisha yupo? Mie tena Aisha jegeje aende wapi kaja?
Nipo.
Ah, mimi shemeji yule rafiki yako mimi nampenda sijui na nini. Nikaambia hilo limeisha. Neema iliyoje.
Unanipangilia. Sitaki.
Kanaambia na amerudi shoga yangu anaonekana ana hela nikikwambia. Hivi unaelewa?
Muongo bwana, mimi sitaki bwana. Wewe RECHO nishakuzoea mambo yako. Unaniingizaga mkenge kila siku hapa. Mimi sitaki mambo yako. Usije ukanipanga shoga yangu nikaja kuingia mkenge. Sio, unanielewa? Maana ndege wafana nao ndio warukao pamoja. Yule na Baba Joshua mtu na udugu wake. Haya, Baba Joshua mwaka kakubebesha mimba shua saizi huduma kakata. Haya, na mimi nikuta alokukuta shoga yangu sitaki. Sitakuweka sitaki kabisa.
Nisikize shoga yangu, kwani wewe unaenda kuzaa?
Hapana, lakini sasa unajua huba dada, huba.
Sasa
Nikawa nimenasa mtu anihudumia nafanyaje?
nisikilize mimi. Usiwe kama mjinga shoga yangu, nisikilize mimi. Kila siku nakuseti na kupangilia, usiwe kama mjinga.
Mjinga.
Shoga ile hela. Upo. Yaani pale sawa sawa utapishana na gari la mshahara. Ile hela. Unajua sichana mtaani kwetu. Hivyo kaniambia kaudi jana usiku. Akichanganya huku siku tatu, unajua watu wakimuona ruti zitaanzia kule mtaani kwake shoga yangu, atambeba juu juu.
Sha, imeisha hiyo.
Upo. Bwana ule mkubalie shoga yangu.
Nipo
Atabeba shoga yangu juu juu.
juu juu.
Kwa hiyo shoga yangu, jiwai mapema kama mwenyewe labda huwezi jua alikuwa anakufikiria toka yupo huko, nani atakuja kuzitumia hela yangu?
Nakupata.
Aisha, shoga yangu bahati imekujia. Habari ndio hiyo.
Yaani kwa Mungu ningekuwa nimetoka na simu hapa ningekwambia niandikie hata namba zake.
Mimi mwenyewe sijatembea na simu, maana hata ungeniambia nikupe namba zake sina simu.
Maana
Lakini usijali. Mimi nishaongea naye, mimi pa kumpata najua. Jioni naenda kumfikishia salamu. Sasa yule uzuri tusimpe namba zake, usichukue namba yake. Mimi nimpe namba yako wewe ili yeye akutafute mwenyewe shoga yangu.
anitafuta.
Upo?
Ai, kama unavyonijua shoga yako hapo malingo kama yote.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Mimi hata sio mkaaji leo. Naenda zangu kwa huyo fundi wangu kichefuchefu. Jana nguo yangu leo siku ya ngapi? Kila nikipita ile banda kalifunga, banda kalifunga. Siku nitalinunua banda juu juu nijibebe kichwa.
Na shughuli Jumamosi. Endelea. Endelea hivyo kuwachekea mafundi wako wa Uswahilini.
Shoga hapa ndo naelekea huko kupata nguo.
Mi fundi kino mwenzako sio maeneo haya.
Nakwambia yule baba ananitafuta. Nitalinunua banda nijitushe shoga yangu kama nimejitusha ndoo ya maji.
Juu juu.
Ah, shoga yangu ngoja niende tutawasiliana basi kama nilivyokuambia.
Usijali, yaani wewe fanya mpango. Ukiwa
Umefika?
Nini kinaendelea? Eh?
Kuhusu nini?
Yule nani wewe?
Unaniuliza hivyo kama nani?
Mimi kama nani? Kwa hiyo umeshaanza kutembea na bodaboda sasa hivi, si ndio? Ushaanza umala wako sasa hivi, si ndio? Nini hivyo kwanza? Hivi vitu gani kwanza?
Baba samahani, haya kuhusu. Wewe si umeshindwa mwanao kumhudumia, basi acha wenzako wakusaidie.
Si nakwambia RECHO. Fanya umala wako wote. Mwanangu, mwanangu. Tahadhari na mwanangu. Ndio nakwambia hivyo. RECHO, RECHO.
Bwana wewe mwanao huwezi kumhudumia, kwa acha wenzako wakusaidie, sawa?
Oya. Vipi mwanangu? Mbini mwanangu. Kama kawa inakuwaje? Safi ndio. Nyama. Mbona umetulia hivyo? Umekaa kama mtu na mawazo. Shida nini?
Ah, ndugu yangu, kila siku matatizo. Yaani leo hili, kesho lile, wiki ijayo hili, mwezi ujao lile. Shemeji yako kaka. Shemeji yako kaka.
Shemeji kafanyaje tena?
Kyangu, unajua ndani ya wiki mbili hizi kuna kitu nilikuwa nakihisi. Umeona? Kasemaje? Mbona RECHO amebadilika? Umeona? Kuna nini? Umeona? Sasa kwa mwenendo wake anaoenda huu atakuwa tu, mimi nakwambia kaka, atakuwa tu amepata bwana. Sasa leo nimedhihirisha. Leo kutoka pita pita zangu huko nikasemaje, asubiri nipite kwa mwangu mtoto, labda tunaweza tukakaa chini leo tukafanyaje, tukaongea tukayamaliza. Huwezi amini kaka. Kile kile ambacho kilichopo kichwani mwangu ndio nimekiona. Ile nafika tu naona bodaboda inaingia, anaenda mazaga mazaga kibao, sijui umetoka Shoprite zile sijui virude gani, na hela juu. Wewe umeona wapi bodaboda eti anakupa mazagazaga na hela juu? Sasa mko nafikiria nili mambo yale yale niliyowaza wiki mbili iliyopita, is either yule bodaboda bwana wake au ametumwa na bwana wake.
Ah. Sasa mwanangu, sawa umeona. Lakini sasa mimi kwenye hilo siwezi kukwambia ndio au hapana. Au sio? Kwa sababu tunaweza tukasema ni bwana wake. Kumbe sio bwana wake. Huenda labda akaa ndugu yake au rafiki yake. Kwa sababu sio kila mtu ukiwa na mazoea naye basi labda anaweza akawa ni mtu wako. Umeona? Manake Waswahili wengi tumelizoea sana ili, alafu tunaliamini kuwa ukiwa na mazoea na mtu au anakusaidia kitu basi huenda wewe una mahusiano naye.
Kaka, wewe unaongea. Huwezi amini nimetoa yani mguu nje mguu ndani, nimeingia pale nimemuuliza, wa vipi, vipi, nini kinaendelea, nani? Huwezi amini mambo alioniambia. Majibu alionijibu shemeji yako. Niambia wewe achana na mimi, wewe mtoto mhudumii, wewe ulikuwa unataka nini?
Sawa, hiyo imekaa vibaya. Ila lakini inabidi nisiamini kwanza. Sawa. Na kama pia ni kweli shemeji ameshaanza michezo kama hiyo, basi sio mizuri. Kwa sababu wewe ni mzazi mwenzio, unajua. Kuna heshima hapo inatakiwa ifuate mkondo wake. Wewe sio mtu tu ambaye uko na mahusiano naye, wewe ni mzazi mwenzie. Yaani kuna heshima tu lazima inatakiwa izingatie. Mimi kwenye hili nitasema naye. Kwa sababu hii jambo halijakaa vizuri. Au sio?
Kaka mimi mwanangu kaka, mwanangu kaka, naumia mwanangu kaka.
Hii imekaa vibaya. Umeona? Sasa kama kweli ni bwana wake, hapo mwenyewe atakuwa ananiuzi. Wewe mbona mwanangu wewe huna michezo hiyo? Na kweli nini wife upo naye sawa kama hivyo nini ni mambo kibao, lakini hujawahi kumletea dharau kama hizo. Sasa inakuwaje anafanya vitu kama hivi? Japo sina uhakika. Ila mimi ngoja niseme naye, mimi namchana ukweli. Mimi siwezi kumfungia kwenye hili, anazingua mwanangu. Yeye sio kufanya vitu kama hivyo, wewe sio kufanya hivyo mwanangu.
Atapokea kweli?
Atapokea au mimi na mudu.
Maana nimetoka sasa hivi sija Tayari tumeshakutana tumeongea.
Mm. Huyu mimi namudu, shemeji namudu. Yaani labda hizi kuleta mambo meusi. Mimi sijapenda umchongo, mimi namcharazia mwanangu, ana mcharazia kweli kweli. Wewe subiri, wewe unanijua mimi mwenyewe chizi. Anazingua, analeta utoto rafiki yangu. Wewe mtu ushakuwa bado, sijui hata kaza ya dunia ndo abadilike. Michezo gani? Naita. Hello. Hello. Hello RECHO.
Vipi? Mbona unazuia njia tena rafiki yangu?
We vipi?
Safi kwema.
Mbona unapita mitaa ya watu unatamba, unaenda wapi?
Natamba wapi baba, naelekea mtaa wa pili hapo kupeleka mzigo wa watu. Unajua huko pikipiki ya ingine, mpaka pikipiki yangu juu. Naingia kina Pilipa Chandwa kupeleka begi lake.
Au vipi? Haya, weka vitu chini hivi.
Kumbe niweke chini ili uchukue.
Asa kumbe vipi?
Kwa kuchukua huu mzigo wa watu mzee. Uongo.